Asante Mwĩai. Thank you, Jesus.
Asante Ni mũvea Mwĩai.
Oh my Father. Tuendelee kidogo.
Twende vanini.
Tuendelee kidogo.
Twende vanini.
Kwa maana Bwana awaambia hivi watowashi,
Nĩkwĩthĩa Ngai atavya andũ avakwe ũũ.
Wanaozishika sabato zangu.
Wanaoji.
Zishika sabato zangu.
Ala makwataa mawalanyo makwa.
Wala who is there no when. Wanaozishika sabato zangu.
Ala makwataa sabato syakwa.
na Kuchagua mambo yanipendezayo.
Na kũnyuva maũndũ ala mambendeeasya.
Na kulishika sana agano langu.
Na kũkwata ũtianĩo wakwa.
Point iko hapa. Kushika sabato kazamu.
Kũkwata mothaithi ma Mwĩai, sabato sya Mwĩai.
Sabato ti ala maabudia sabato. Sabato nĩ mũthenya ũla mũvangĩte w'o wa kũthaitha Ngai.
Sabato ti sabato, nĩ mũthenya ũla mwavangie.
Sabato ti wa thanthatũ.
Sabato si sabato tu, ni siku ambayo umechagua kumwabudu Mungu.
Biblia yasya mũthenya ũla mwatenga.
Siku ambayo umetenga.
Wa kũthaitha Ngai.
Wa kumwabudu Mungu.
Ĩsu nĩyo sabato yenu.
Hiyo ndio sabato yenu.
Nĩyo sabato yenu.
Hiyo ndio sabato yenu.
Kwoou sabato yenu inyw'ĩ.
Kwa sababu sabato yenu Ni siku hii ya Jumapili.
nĩ ũmũnthĩ wa kyumwa. Mwĩai nataĩwe.
Amina.
Na kethwa nũsomaa Mbivilia, thi ũmanthe.
Na ukiwa unasoma Biblia, enda uangalie.
Mwĩai nataĩwe. Measya kĩla mũndũ e mũthenya ũla onaa wĩ wa sawa
Biblia inasema ya kwamba kila mtu anaona, ana siku ambayo anaona ni nzuri ya kumwabudu.
Huyu anachagua hii, Huyu anachukua hii.
Ũno nyuva hii. Ũno nyuva hii.
Lakini yote ni kwa utukufu wa Bwana.
Ĩndĩ Ni kwa
Kwa hivyo yote inakuwa sabato kwa wale yule amechagua.
Kwa ũcio Nũndũ nĩ vala mũndũ Kwoou mwĩkavwavwanw'e.
Kwa hivyo msitatanishwe kuambiwa ati Jumamosi ndio sabato.
Mwĩkavwavwanw'e nĩ mĩthenya.
Nani alikuwa anajua kuandika wakati huo na kuhesabu masiku?
Ũla weesĩ kuandĩka nũũ?
Kisomo zenyewe kilikuwa kinakaa aje? Nani anakumbuka? Nani alikuwako wakati wa Yesu saa hii?
Nũũ ũla waĩ vo ĩvinda ya Yesũ oyu vaa?
Ni nani?
Nũũ?
Na hiyo inasemangwa.
Hiyo
aliandika, alitoa wapi?
Yesũ no andikie va?
Na hata tena Biblia haijichanganyi.
Na Biblia ndĩvwavwanasya.
Inasema heshimu Sabato.
Biblia yasya taĩa Sabato.
Lakini haijawaambia Sabato ni
Na nĩndĩ ndĩtavandasya Sabato nĩ Jumamosi kana nĩ
ni Jumamosi. Haijasema hivyo. Na inarudi kusema mahali pengine Paulo anasema.
Na Paulo asya ati.
Anasema kila mtu ana ile siku ambaye ameijitenga kwa kujipeana kwa Bwana.
ĩla Kwĩnengane kwa
Huyu anachagua hii, nyingine anachagua hii. Kila mtu ashikilie ile amechagua kwa utukufu wa Bwana.
Kwa ũtaĩo wa Mwĩai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na tunaambiwa tuheshimu Sabato.
Twĩwa tũtaĩe Sabato.
Hii yetu tuheshimu.
Tũtaĩe hii tuku hii.
Tusiwe watu wa kusukuma kuja kanisani.
Twĩkĩthe andũ ma kũthing'ĩĩsya kwa kanisa.
Hiyo ni kutoheshimu Sabato.
Kũu nĩ kũlea kũnenga Sabato
Na ndio sababu maombi yetu hayasikiki.
Nĩkwĩthĩa mboya, nĩkyo kĩtumi mboya sitũ sitewĩkaa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ati wewe kuja kanisa mpaka mchungaji akupigie simu.
Ai we kũka kanisani no mpaka ũkũnĩwe simũ.
Wewe kuheshimu hii Sabato.
Kwoou we ndũtaĩaa Sabato.
Mpaka mchungaji akupigie simu.
No mpaka tu mũthũkũmi akũkũnĩe simũ.
Mpaka akuambie kesho usikose Sabato.
Ai, no mpaka akũtavye ũnĩ
Usikose kujumuika pamoja kwa waumini.
Ndũkalea kũka mathaithinĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tusipuuze kule kujumuika pamoja kwa waumini.
Biblia yasya tũikavũthĩĩsye kũla kũka vamwe kwa aĩkĩĩi.
Na wanajumuika siku ya Sabato.
Na mombanaa mũthenya wa Sabato.
Siku ya Sabato ni leo.
Mũthenya wa Sabato nĩ suo.
Sabato yetu ni leo.
Sabato yitũ nĩ suo.
Bwana asifiwe.
Ngai nataĩwe.
Na kama si leo, hebu niambie maduka mangapi imefunguliwa?
Na ndavye wethe Kũvingũĩtwe nduka syana ata yu?
Ni mangapi? Ni ofisi gani ya serikali imefunguliwa leo?
Nĩ ofisi wĩva?
Ni gani?
Nĩ wĩva?
Kama sio leo, kama ni Jumamosi.
Ethe ti suo, ethe ni Jumamosi.
Jumamosi ofisi ngapi zinafunguliwangwa? Karibu zote. Si ndio?
Jumamosi kũvingũa.
Si ndio? Kwa hivyo Sabato ni ile siku umechagua.
Kwoou Sabato nĩ mũthenya ũla ũnyuvĩte.
Na Kenya ilichagua Sabato ni leo.
Na Kenya anyuvie Sabato.
Wakristo wa Kenya walichagua ni leo.
Athaithi ma Kenya
Na Mungu ameitia tick.
Na Ngai eekĩa.
Ameapprove. Ndio sababu maofisi yote ya serikali imefungwa.
Maovisi monthe ma serikali.
Maduka nyingi zimefungwa.
Maovisi monthe me mavinge.
Viwanda vimefungwa.
Ona ivanda syĩ mbinge.
Nyingi zote, karibu zote.
Syĩndũ syonthe nĩ
Zile zimebaki ni zile ambao mitambo haisimamangi.
Nĩ okwĩthĩa mĩtambo ndĩũngamaa.
Zile zimebaki zinaendelea leo.
Zile siendee suo.
Ni zile mitambo huwa haisimamangi na hairuhusiwi kusimama.
Oo, nĩ kĩla kĩendee suo no kwĩthĩa mĩtambo ndĩũngama suo.
Aiye. Ila siendee yu. Iwanda ila siendee ni ila mĩtambo itaruhusiawa kũũngama, kũthũkũma.
Basi.
Ta Bamburi Portland ya Mombasa.
Basi.
Nũkwĩw'a?
Syĩndũ ila sitongamaa no mashini ila sitaruhusiwa kũũngama.
Nũkwĩw'a? Bamburi ndĩũngamaa. No ũtukũ na mũthenya.
Lakini wasisya matia oto muthukumi oto nini.
Lakini wanabakisha watumishi wadogo sana.
To control machine.
Ili wa Ni kana mambo Amen.
To control machine. Mwĩai nataĩwe. Kwĩthwa ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũtaĩe.
Kwa sababu siku ya leo ni siku Huku Kenya.
Kũu Kenya. Na duniani.
Duniani.
Mwĩai nataĩwe.
Yesu asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwoou ndũkatatanĩswe nĩ mũndũ kũkwĩa atĩ Sabato nĩ wa thanthatũ.
Kwa sababu Usitatanishwe na mtu kukwambia siku ya
Hapana. Sabato nĩ ĩla tasakũie.
Sabato ni Hiyo ndio Mungu anakubali.
Nĩyo Ngai wĩtĩkĩla. Mwĩai nataĩwe.
Amina.
Nũndũ mĩthenya yonthe nĩyĩanene.
Kwa sababu siku zote zimefanana kwa Mungu.
Zinatoshana.
Zinatoshana.
Kwa masaa zinatoshana.
Kwa mĩthenya nĩ Masaa Masaa nĩ manene.
Kwa masaa nĩsianene. Vai mũthenya wa Sabato wĩna masaa 13.
Hakuna siku ya Sabato iko na masaa 13.
No 12.
Ni 12 peke yake.
Ũtukũ wa Sabato no ikũmi na meana?
Usiku wa Sabato Mawili.
Na elĩ. Nĩkyo kĩtumi Biblia ĩkwasya ĩ, mĩthenya yonthe nĩyĩanene.
Ndiposa Biblia Siku zote Amina.
Mwĩai nataĩwe. Ti kũkengwa.
Toshe kudanganywa.
Nĩ meciria ma andũ.
Ni mafikira Ni mipango ya
Nĩ mĩpango ya andũ. Sabato nĩ mũthenya ũla wasakũa.
Sabato ni siku
Nawe wasakũie ũmũnthĩ.
Wewe ulichagua.
Kwoou wewe nĩwasakũie.
Kwa sababu Lazima
Nĩ lazima ũtaĩe. Ĩkanisa nĩkũsukumwa kũka.
Kanisani
Ketha nũkwenda.
Njoo.
Ndũkeyĩte mũtĩ mũmũ.
Usijiite mti mkavu.
Mwĩai nataĩwe.
Amina.
Kama hutaki kujiita mtu mkavu, heshimu Sabato.
Etha ndũkwenda mũtĩ mũmũ. Taĩa Sabato.
Haukujii pasta kanisani. Haukuji kwa sababu ya pasta kanisani.
Ndũkaa nũndũ wa pasta kanisani.
Unakuja kwa sababu ya wewe.
Unakuja kwa sababu ya wewe.
Kuamua kuheshimu ile Sabato ulichagua.
Amua kwĩtĩkĩlia Sabato ũsu ũla.
Unakuja kwa sababu ya wewe kuamua.
Ũkũka nũndũ nũnyuvĩte.
Ile Sabato ulichagua.
Sabato ũsu wanyuvie.
Na kwa sababu umeamua kuiheshimu, Hiyo ndio inafaa kufanya ukuje kanisani.
Na nĩkwĩthĩa nĩwavangie kwĩnenga. Kĩu nokyo kĩtumasya ũka Ndũkasukumĩswe.
Usisukumwe na moto. Kwa sababu kama unasukumwa, nazo baraka utazisukuma sana ndio zikuje kwako.
Na etha nũsukumĩswe, Na ũathimo ũkasukuma mũno.
Utazisukuma sana.
Ona ũathimo ũkesukuma mũno.
Utaomba maombi 1000.
Ũkaomba, ũkavoya mboya 1000.
Ukijibiwa moja.
Na ũsũngĩwa kamwe.
Unajibiwa moja.
Ũsũngĩwa kamwe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Praise God.
Amina.
Na Biblia inasema, nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya maombi.
Na Biblia, ndi nyumba ya Neketwa nyumba ya mboya.
Mwĩai nataĩwe.
Amina.
Oh my God.
Amen.
Oh my Father.
Amina.
Nyumba ya maombi.
Iketwa nyumba ya mboya.
Nyumba ya kwĩsĩa.
Nyumba ya mboya.
Kwĩsĩa. Kwĩsĩa vala ve Ngai. Ya. Kwĩsĩa syĩndũ. Ai.
Nyumba ya kuchukua vitu kwa Mungu.
Kwĩsĩa. Kukujia.
Au nyumba ya kujia vitu kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Ngai.
Ni nyumba ya kukujia vitu.
Ni nyumba ya kukia Nyumba ya Ngai.
kutoka kwa Mungu. Ukija hapa, wacha nikuambie.
Woka vaa, Kani kutavie.
Kama unaendanisha na Mungu sawasawa, hauwezi kutoka bila. Hauwezi. Lazima utoke na kitu.
No mpaka ume na kindu.
Lazima utoke na kitu.
No mpaka ume na kindu.
Zinafuatiliwa hapa.
Situtawa vaa.
Wakati haukuji kanisani, wewe omba maombi yako huko nyumbani.
Wote kuka kanisani, We voya mboya yako.
Hiyo maombi inaenda na upepo.
Mboya sio.
Kwa sababu unayaomba ukiwa hauna heshima na Sabato ya Mungu.
Nũndũ no mavoya Na Sabato wa Ngai.
Unayaomba ukiwa katika dhambi, Ukiwa katika dhambi ya kudharau, Ya kudharau, Ya kũvũthĩĩsya.
Ũvoya wĩ naĩnĩ. Na ĩla ya kũlea. Ĩla ya kũvũthĩĩsya. Na ĩla ya kũvũthĩĩsya.
Nyumba ya Ngai.
Nyumba ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nataka muelewe kile mnakosanga.
Nenda mũtavye kĩla tũkosaa.
Nataka muelewe kile mnakosanga.
Nenda tuelewe kĩla tũkosaa.
Mkikosa kanisa.
Mwalea.
Nataka muelewe.
Nenda muelewe.
Wacha niwaambie.
Ekai nĩmũtavye.
Ningekuwa ni mimi wewe, nitakuwa nahesabu Jumapili zote za mwaka.
Ketha ninye we, Nĩthĩa ngũtala maimapili monthe.
Ikifika mwisho wa mwaka, zote ninaweka tick.
Inavika mwisho, Syonthe ngwĩkĩa.
Hakuna moja nilikosa.
Vai ĩmwe na Ato ĩna.
Isipokuwa ile nilikuwa mgonjwa. Hapo neema itanitosha. Kwa sababu si kusudi.
Nũndũ Kwaĩ kwenda kwakwa.
Si kusudi. Si kusudi kuwa sikukuja.
Kwaĩ kwenda
Kama si kusudi, Mungu bado atabariki kwa sababu ulikuwa unataka, lakini ulikuwa mgonjwa.
Nũndũ etha ti kwa kwenda, Ngai akatala no ta waĩ vo nũndũ waĩ mũwau.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu huhukumu kusudi ya moyo,
Ngai asilila kuswania kwa ngoo.
sio kitendo peke yake.
Ti meko memoka.
Unaweza kushindwa kutenda kwa sababu ya hali ambayo haungewezea, na kwa sababu hiyo Mungu akiona ile hiari ya kutaka kutenda, unahesabiwa kama yule ametenda, na unabarikiwa kama yule ameweza kufika akatenda.
Nutonya kulea kwika nundu wa undu ute utonya. Na kwa kitumi kiu Ngai ona kula kwenda kwenda kwika utalilo taula wikie no kwathimwa na ula wikie ula tutona.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu tujue kukaa na Mungu sawa sawa. Tuelewe.
Tuelewe hii.
Tuelewe.
Tuelewe hii.
Ndugu zangu na dada zangu, tuelewe.
Anasema kwa naitwa sema tuelewe hii.
Tuelewe. Tuelewe.
Tuelewe hii.
Tuelewe.
Tuelewe hii.
Katika hii mwamko mpya. Katika hii mwamko mpya. Tuelewe.
Katika mwambilio mpya.
Hii katika mwili wa Kristo.
Katika mwili wa Yesu.
Tuelewe.
Tuelewe hii.
Tuelewe.
Tuelewe hii.
Ambayo inapitia CCM.
Alama ya CCM.
Mwamko mpya ambao unapitia CCM.
Wosio wala we CCM.
Tuelewe jinsi ya kukaa na Mungu.
Tuelewe ndini wa kwikala na Ngai.
Na Mungu.
Na Ngai.
Ndio tukunduke baraka.
Nikana tukunduke wadhimo.
Tukunduke wadhimo. Tukunduke wadhimo.
Tuvure baraka.
Tiketa ni na wadhimo.
Tutanjwe na baraka.
Tiketa ni na wadhimo.
Tutanjwe majina ya baraka.
Andu mapike bandu molwe ni masietwa maitu.
Watu wasahau na majina yetu.
Matwita ndiasia na wathimo.
Watuite majina ya baraka.
Mona ngale pitite makasya ningania wapita.
Wakiona gari ikipita waseme ni fulani amepita.
Kwa sababu mona ngale ni mona ngania weba.
Kwa sababu wakiona gari wameona huyo.
Osu mamethia bandu. Maima nangania wabande basa.
Wakikuta mahali wanasema fulani hapa.
Mwiya inata iwe.
Amina.
Mwiya inata iwe.
Amina.
Titania na wathimo.
Tunaitanishwa na baraka.
Nundu andu matusisya.
Kwa sababu watu wakituona
Tekundukite ukaweza kwithia kikonde kiyeneke.
tumefura baraka.
Kila kikonde kitu cha kawaida kiyeneke.
Ngozi yetu ya kawaida ionekana.
Mwiya inata iwe.
Amina.
Na kuyachagua mambo yanayonipendeza. Mambo yanayopendeza Mungu ni gani? Ni maisha mataua.
Na kunyuba maundu ala mambende yasia, maundu ala mambende yasia ni meva ni kuikala maisha maulungalu.
Mwiya inata iwe.
Amen.
Mwiya inata iwe.
Amen.
Ikanisa ni kenge kumono.
Kanisa limedanganywa sana.
Sana. Tengekete byo.
Imedanganywa kabisa.
Ate moyoka wa chumwa.
Hata siku ya Jumapili,
Sabato, ite sabato. Moyoka wa chumwa.
siku ya Sabato, mkakuja hapa na mkiingia kanisani na
Moyoka ba. Na mwilike kanisani. Na mwambiza kwina. Uthaithi ni wa masaa meana eli.
ibada ni ya masaa mawili, masaa mawili.
Masaa meana. Muyina isaje ima.
Hamna lisale moja.
Muyina isaje ima.
Tunaimba lisale moja.
Muyina isaje ima.
Lisale moja.
Ima. Na mwamina isaje ima. Muibo ya nusu yesa.
Na tukimaliza lisale moja tunaomba
Ya kuimba, ya kuimba.
nusu saa tena.
Nusu saa. Aina mwamina yu.
Na tukimaliza
Atete ndeto ya Ngai neno ngili ilikongo dakika 30.
na neno la Mungu linapatiwa dakika 30 pekee yake.
30.
30.
Na kila kitu amatuma mundu ekala maisha malunga alikuwa Ngai ti kwina
Na kile ambacho kinaweza kusababisha maisha ya mwanadamu ikae vizuri si kuimba, si kuomba,
ti kuboya. Ti kwina na ti kuboya.
si kuimba na kuomba, ni neno la Mungu.
Ni ndeto ya Ngai. Ni ndeto ya Ngai.
Ni neno la Mungu.
Kwina na kuboya.
Kuimba na kuomba, na kuomba.
Kwina na kuboya. Bwana asifiwe. Yaani kuimba na kuomba kunafaa kuja na kunafaa kutembelea juu ya neno la Mungu.
Kwina na kuboya kwa ile kuthambia ndetoni ya Ngai.
Kuimba na kuomba kunatoa nguvu na uweza
Kwina na kuboya kuma cha vinya na utonyi na ubako
na upako kutoka ufahamu wa neno la Mungu.
kwa kumanya ndeto ya Ngai.
Ndio Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa ufahamu.
Ndio kitu Biblia kwa Nicho kitu Biblia kwa sanu bako ni maana kuwa umanyi.
Sasa kanisa mnapatia kisogo ufahamu.
Yu ikanisa tunenge umanyi ngingo.
Mnapatia kisogo neno la Mungu.
Tukuone ngingo ndeto ya Ngai.
Ile neno pewa dakika 30.
Yone kwa dakika 30.
Licha mungejua.
Ntukendo manya.
Licha mungejua Hiyo dakika 30 ndio mngeifanya ya kuimba, ya kuomba, ya kuabudu, na hiyo ni saa 1:30 mjisunde na neno la Mungu.
Ona nika wakela Dakika hizi miongo tatu withie no cio cia kwina na kuvoya na kuthaitha na isaa cio 1:30 na kwithia niyo twanenge ndeto ya Ngai.
Kwa sababu neno la Mungu ndio imebeba upako
Nundu ndeto ya Ngai niyo ikuite
ambao unapitia kwa kuimba na kuabudu.
ula wisanga na kuthaitha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Makanisa duniani imedanganyika
Makanisa kuulu wa nthi ni maite
mpaka katika vyuo vya kusomea Biblia wameweka ati kama ni mahubiri isipite, ati wanasomesha isipite dakika 30, dakika 40,
ona kula kusomewa hii Biblia momanyisha ndatika 30 nicio cia kumanyisha peke yake utabe ndeto cia Ngai 45 40.
40. Katika sukulu cia theology
Mashule ya theology
maibunde asia ati katika ibada ati ndeto ya Ngai yaelonewa ikanebe saiti wa dakika 40.
maima ati katika ibada neno la Mungu lipatiwa dakika 40 peke yake.
Mnasikia? Nimukwiwa? Na wache niwaambie, hiyo ni udanganyifu wa shetani wa kuweka watu katika hali ya kukosa ufahamu.
Usunu kengani wa Satani andu mekiwa kwa kulea kumanya
Kwa sababu Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia na kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu.
nikwithia Biblia yaitye nundu Biblia yaitye mwikio ukakwa kwiwa na kwiwa kwiwa na kwiwa na kwiwa ndeto ya Ngai kwao kwiwa
Kwa hivyo kusikia, unafaa kusikia kwa muda mrefu kuliko kuimba na kuomba.
waile kwiwa ndeto ya Ngai ana kuituka kuboya na kwina.
Ndio naona wengine wanakuja wanakesha kanisani.
Nicho kitu andu angi moka mokesha kanisani
Na si kanisani peke yake.
na ti kanisani beboka
Kwa sababu wanaona maombi haijibiwi.
nikwithia mwana mboya ndio usungi wa makwasi ai
Wanasema watapanda kwa madhabahu walale hapo.
makwasi katuko mebaa madhabahu ni ebone bobe no bako
Kwa sababu kile kinafanya uishi maisha mataua
kila kitu maswekala thayũ olungalu
si uimbaji na kuomba, ni kufahamu neno la Mungu.
ti wini na kuboya ni kumanya ndeto ya Ngai.
Ndio unafahamu jinsi ya kuishi na Mungu.
Nicho kitu manya undu ale kwikala na Ngai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Hata we Yesu ona woko na okoma ba utuku wonse
Kwa hivyo hata ukuje ulale hapa hapa usiku mzima, kama umekosa wingi wa neno la Mungu ambao imekufanya umekosa kuwa msafi
ethia ndu na uthui wa ndeto ya Ngai yani ula utuma so ulungalu mbe wa Ngai ukakoma ba ula ilie kauma londo uilie na okekala londo ukie wili
mbele za Mwenyezi Mungu, utalala hapa vile ulivyo, utatoka vile ulivyo, na utakaa vile ulikuja. Hii roho Mungu anataka ingie katika masikio na ufahamu wa waumini dunia, kanisa dunia nzima.
ni kana ndeto hii endelike katika IK nthi yonthe nthi yonthe biu.
Kanisa dunia nzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Unapata waumini wamesema wameokoka, hata Biblia hawana.
Wetekana IK wala makwasi ni matangie na ikuwa kwa makwasi ona Biblia maena kwa mwezi ti kwa kwithia metho wa Biblia maena undu nayo maena undu nayo
Si kwa sababu hawawezi kununua, hawana shughuli. Hawana shughuli. Nini? Kwa sababu hawana, kwa nini hawana shughuli?
niki matena undu nayo Satani no Satani wikite muteo kwa kwithia mateno manya
Shetani amewapumbaza, amewawekea mtego ya kukosa ufahamu. Ndio kila saa anawashughulikia vile anataka, kwa sababu wamekosa upako wa kumshinda.
nicho kitumi umavikia kila vinda nundu maena ubako wa kumusinda maena ubako wa kumusinda.
Wamekosa upako wa kushinda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama una Biblia na kama una pesa, sienda ukauze hiyo simu.
Etha ndwi Biblia etha ndwi na mbeca nduthi ute simu icio nayo ya 20,000
Si heri ukuwe na Biblia kuliko kuwa na simu.
tika ba kwithwa na Biblia kwithwa na simu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Timba ukakundu kodhui kute kwikala na simu. Timba au wakundu kodhui nukwe mwaneko wa simu.
Ukivura utajiri kweli si utanunua simu rahisi.
Si utainunua.
Utanunua.
Ukitaka hata utaitoa China.
Ona wewe ndoka China.
Ile ambayo ni latest.
Ila ino mioyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani?
Kwa kitu mikeba.
Wewe ulidhamini neno la Mungu.
Wewe kiye ndeto ya Ngai.
Ulidhamini kuliko simu.
Wosie ndeto ya Ngai etha ina muhimu kubituka simu.
Ukaidhamini kuliko ule ng'ombe ambaye yuko katika kichuni chako.
Wamevito chambe wa ila ng'ombe kana ichuni chako ata.
Ukaenda ukaiuza. Ukaiuza.
Wathi wa mita.
Ukaenda kununua Biblia.
Muyutho wa Biblia.
Na kuambia ukifanya hivyo utakunduka ng'ombe nyingi.
Na weka ukathua ng'ombe mbingi.
Ukakunduka ng'ombe mbingi.
Ukakunduka ng'ombe.
Mwe inata ewe.
Amen.
Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote yataongezewa.
Biblia yasya tumanthe usumbi wa Ngai na malangi yo tukongelelwa
Utakunduka
Utajiri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wachungaji, si mnafanya kazi nyingi?
Athukumi ni muthukuma ya mwingi.
Hiyo credit mnawekeangwa na nani?
Mwikia wa credit no inywe.
Kila mshirika unamkumbusha kesho ni Jumapili.
Okay. Credit ĩsu ya pastor ya kukunia kila mundu unenolikana ni mabili unenolikana
Na asipoonekana Jumapili mbili,
na ale kuoneka mabili eli
asipoonekana unatafuta nafasi ya kwenda kwake nyumbani.
ale kuonekana umantha mwanya wa kuthi kwake mucii wa sisi anekiata othia kukuya kali kanini
Anaenda anakudanganya na kachai. Kwanza anakupatia kachai.
ya akunenga kali akukwikia kali
Kwanza anakupa kachai. Ndio ile uongo anakuambia uamini ni wa kweli.
yaani ni kana wikie ilo kutebe ni ciaguo
Kuwa sikuja kanisani kwa sababu nilikuwa na wageni.
pastor ndinoka kanisani nena eni
Na mgeni ni yule dada yake ya kawaida ambao ni jirani tu hapa.
ai na mweni nola mwitu inya wa kawaida ula no mutu yoba
Si kitambo huwa anamwacha anaenda kanisani.
na tene nuna mutia kuthi kanisani iye thiwa ata niwo kitumi
Sasa imekuwaje yeye ndiye kisababu? Ni kutokuheshimu Sabato tu, hakuna kitu kingine.
nundu alea kweke kwa buthia sabato ni kwikala na eni tu kwikala na eni Tukikala muti mumu
Ni kukaa katika dhambi tu. Alafu unabaki mti mkavu. Miaka yote unakuta umeokoka, na ukiuliza ni nini ambao unaweza kuonyesha kama faida ya wokovu,
miaka yonthe mutangi na wakulio ni chao kila utonya kuona ne baita wa utangi ai bathei bathei vaikini
sufuri. Hakuna, hakuna kitu. Ni miujiza gani unaweza kusema Mungu amekufanyia?
ni chama kiboto na kwa senga yukwikite vaikini
Hakuna, isipokuwa ile miujiza ya ile shamba nilienda nikalima, nikapanda, ikatoa mahindi.
kiama kila mbikite no ula muna nene na kwa thoko na abanda ya mbemba
Ati sasa hiyo ndio anaita muujiza.
ai uthino kwita chama ni wana bandie ukaweta chama hata
Utakuwaje muujiza? Kwa sababu hata yule ambaye haendi kanisani, hata yeye amelima, akapanda na zikatokelezea.
nundu onolote ndakanisani onake ni wimite anabanda na zikauma Biblia ya Ngai no wa kwa alama alungalu
Biblia inasema Mungu nyeshia mvua kwa waovu na watenda haki. Hiyo sio muujiza. Sio muujiza.
Ngai wesha mbua kwa athila na nundu kila kikikike kwaku
Muujiza ni kile kimetendeka kwako. Muujiza ni kile kimetendeka kwako kwa hali ambayo sio ya kawaida, kama ule wa Yusufu kutolewa gerezani, apite ma ministers, apite ma MP, apite watawala wale wako, akuwe gavana wa nchi, akitoka gerezani.
chama ni kila kikikike kwaku kwa wa kawaida kata ula wa Yosefu kumwa kolokoloni abituke ma minister abituke ma MP mangavana abite mangavana mwithie au kolokoloni kiu nicho chama
Huo ndio muujiza ambao unatendewa wachache,
ula wikia andu abuthu
unatendewa wachache, wachache, wale ambao wanaheshimu Sabato na kufanya mapenzi ya Mungu.
ula wikia andu abuthu abuthu ala nimo ala matai ya sababu na kwenda kwika kwa Ngai
Baki pale pale nilikuwa.
Balani balani ala matai ya sababu
Wanaoheshimu Sabato na kutenda mapenzi ya Mungu, hao ndio wanafanyiwa hiyo miujiza.
na kwika kwenda kwa Ngai asu nimo mekiwa chama ici mwe inata iwe mwe inata iwe
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huu nawahubiria ni muujiza mmoja.
na ulono kumutabia kiini chama
Huu ambao ni muujiza mmoja.
kiki umutabia uboni chama kiini chama ki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliokoka nikiwa miaka 15.
Natangiwe na miaka 15 lela natangiwe ndiatialia kindu
Na nilipookoka sikubakisha kitu. Nilipanda hiyo kitanda ya wokovu na nguo na viatu na kila kitu.
na alisi kitanda kicho tangi na alisa na nguo na yatu na kila kindu.
Biblia inasema penda Mungu na moyo wako wote, akili zako zote, dhamira zako.
Mbilia yasya mwende Ngai na vinya waku na utonyi waku na kiliko chaku chonthe
Kwa hivyo wakati niliokoka, nilipanda kwa hiyo kitanda.
ila natangiiwe nalisie kitanda kiu ndyaumya ngua ndyaumya yatu ndikwenda vethe ve kitumi
Sikuvua nguo, sikuvua viatu, sikutaka kuwa kuna sababu ya Mungu anichukulie kuwa siko kamilifu.
kana Ngai ambose nikwivitilungalu onethe ngua syitangika aisia aka ndienda kwasa vethe ve kitumi nalisie na kila
Hata kama nguo haziokoki, nilisema hapana, sitaki kuwa kuna kisababu. Napanda na kila kitu. Bwana asifiwe.
iwe
Na nimeona Mungu.
na nonete Ngai ndinoka vakwitaia
Sijakuja hapa kujivuna. Nimekuja kuwapatia ushahidi ambao uko hai.
nuki umunenga ukusi withayo ukusi withayo ti kwa utonyi waku ni mumo wa Ngai ni mumo wa Ngai na kimbithe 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 niko kang'ang'ana thayũ wa ulungalu
Ushahidi ambao uko hai. Si kwa uweza wangu, ni neema ya Bwana. Ni neema ya Bwana. Na siri, siri, siri ni kung'ang'ania maisha ya utauwa. Hakuna ingine duniani wala mbinguni.
vai kindu kingi iulu wa nthi na kula ujuni vai kingi vai kingi Biblia ni vai kindu kingi.
Hakuna, wacha niwaambie. Hakuna katika Biblia, hakuna. Malaika ni mashahidi.
Alaika nimo ngusi alaika nimo ngusi
Malaika ni washahidi. Roho Mtakatifu ni shahidi.
Na veva mutheu ni ngusi vai kindu kingi ya kuthengea Ngai ni
Hakuna mbinu nyingine ya kujongelea Mungu, ni kuachana na dhambi.
Ni kukana dhambi, ni kupakana na dhambi.
Kupakana na naĩ.
Bwana asifiwe. Biblia inasema njia ni nyembamba na ni wachache ambao wanatembelea pale.
Biblia yasya nzĩa nĩ ntheke na nĩ avũthũ ala mesĩlaa.
Hata saa hii tunaongea na wengine wanajiambia hii bishop anasema,
Ona yu tũneena angĩ meĩa akimba bishop kwasya kĩu kwasya kindu laisi aikitonyeka itonyeka.
hii anasema si kitu rahisi, haiwezekani, haiwezekani. Kama Mungu amesema inawezekana, we mwanadamu utasemaje haiwezekani?
Ethĩa Ngai nũkwasya nĩkĩtonyeka, we mundu kasi ndutonyeka ndutate wone ndutile.
Si ujaribu uone, si ukate kauli. Mungu anataka ukate kauli pale, pengine atakuwezesha, atakuwezesha kwa sababu unaenda kwa imani, hauendi kwa kuona, hauendi kwa uwezekano wa binadamu, unaenda kwa uwezekano wa nguvu za Mungu.
Ngai enda utue utwi vala vangi akakutonyethya, vala vangi akakutonyethya nundu wendete kwa kuikia, wendete kwa kuona ti metho ma mundu una uthi na utonyi kwa vinya wa Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwĩai na ataiwe.
Chako ni kukata kauli, ujiambie kuanzia leo nitasema la kwa dhambi, naye Mungu atakuwezesha kuendeleza hiyo la, kuendeleza hiyo la kwa dhambi.
Ũseo nĩ kumya ũtwi wĩtavye kwasya suo nĩngwasya la kwa naĩ. Ngai akakutonyethya kwendesha kwendesha wa kwa naĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila Mungu hatuwezei dhambi.
Ngai akatutonyethya.
Bila Mungu hatuwezei dhambi.
Tutena Ngai twitonya naĩ.
Bila uwezo wa Mungu hatuwezei dhambi.
Vate utonyi wa Ngai twitonya naĩ.
Lakini na huo uwezo unavutiwa na kukata kauli.
Na utonyi usu ukusasya ni kutwa kwithwa na utwi watwa utwi
Kukata kauli. Ukishakata kauli, uwezo unawadia.
vinya kuka
Kukata kauli ni kuita Mungu.
kwithwa na utwi ni kwita Ngai, ni kwita Ngai.
Ni kuita Mungu. Naye Mungu akikanyanga pale katika maisha yako, maisha yako lazima yabadilike.
Nake Ngai akinya vau thayuni waku, thayu waku
Hayawezi kuwa vile yamekuwa.
ndeto kwithwa
Bwana asifiwe. Popote Yesu alikanyanga, mambo hayakubaki vile.
ponthe vala Yesu akinyie maundu maitho mailye ala matai na matu nimewa, ala matai na mau iwete ni ala matai na metho viwete maboa,
Viziwi walisikia, viwete walitembea, vipofu waliona, wagonjwa walipona, waliofungwa na shetani walifunguliwa.
ala movetwe Satani maboa.
Na wewe ukikata kauli, ukiita Mungu, mambo yako yatabadilika yakufae katika kila hali na mali.
Na kwithwa na utwi Ngai maundu maku makaliuka mekale makwitikile katika kila kilungu.
Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, asante Yesu.
Ni muvea mwiya
Na wageni walioandamana na Bwana
na aeni ala mateniana mwiya ni kana mamuthukume na kwenda syitwa yake kwithiwa na athukumi make ula witikilaa sabato ula utatula
ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake. Kila aishikaye Sabato asivunje na kulishika sana agano la Mungu.
na kukwata utianio wa Ngai na utianio wa Ngai na kukwata utianio wa Ngai
Tuendelee. Tuendelee. Nitawaleta hao na hao hadi katika mlima
ngamaete na mo kimani wakwa wa ulungalu
wangu wa utakatifu. Nitawahesabia utakatifu.
ngamatila ulungalu
Yule ambaye amekata kauli ya kumfuata Bwana, hata kama bado hajakamilika katika utakatifu, kwa sababu tu ya kukata kauli ya kumfuata Bwana, Mungu atakuhesabia utakatifu.
ula withite na utwi wa kwikala na Mwĩai ona ethĩa ndwikamiliku katika utheu nikwithia nurithite na utwi wa kwatia Mwĩai Ngai akakutala ulungalu.
Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Abrahamu alihesabiwa utakatifu wakati alitii Mungu, akaenda kutoa mwanae pekee kama sadaka.
Na ala matalilwa ulungalu ala mekeie Ngai athi kumya mwana wake ta nthembo.
Biblia inasema ilihesabiwa kwake kama utakatifu kwa sababu ya kukata kauli ya kumtii Mungu.
Biblia yasya atalilwa kana ni ulungalu nikwithia na utwi wa kumwiwa Ngai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Inaweza kuwa alikuwa kuna dhambi zingine alikuwa anatenda,
Nutonye kwithia kwai na nthembo ingi wenda
tudhambi.
o atonye kwithia na tunaitungi twa nthini wake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wakati Mungu alimuongelesha na akamtii, akakata kauli kufuata ile Mungu anamwambia, zile dhambi zingine zote alisamehewa.
Indi ila Ngai wa munenisye na amwiwa na akwithia na utwi kwatia kila Ngai wa mutavya na ila ingi syonthe aekewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akahesabiwa mtakatifu.
Na atalilwa ulungalu na Ngai amwatha Ngai amwenga akukilya yulu wa nthi syonthe.
Na Mungu akamwahidi, akamwambia nitakuinua juu ya mataifa yote. Na ndio sababu Abrahamu alikuwa tajiri kutoka atii Mungu mpaka kifo chake.
Nikyo kĩtumi Abrahamu waĩ mũthwii nũkwĩw'a Ngai kuma mũthenya ũla wewie Ngai kũvikĩa kĩkw'ũ kyake.
Isaac alikuwa tajiri pia. Isaac alikuwa tajiri.
Isaka aĩ mũthwii pia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yosef alikuwa tajiri, akawa liwali,
Yosefu aĩ mũthwii ethĩwa e mũnini gavana, ethĩwa gavana wa nthĩ.
governor, anaitwa liwali wa nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka hata watoto wa mfalme
Mpaka asiana cia mũsumbĩ
wanachukua mamlaka kutoka kwake.
Mosa ũkũmũ kuma vala ũĩ.
Bwana asifiwe.
Amina.
Praise God.
Amina.
Kwa sababu ya kukata kauli, kufuata Mungu, kufuata Yesu.
Nũndũ wa kwĩthwa na ũtwi kũatĩĩa Ngai, kũatĩĩa Yesu.
Ukikata kauli kufuata Yesu, mambo yako yatakuwa vile wewe mwenyewe unapendelea.
Wĩthwa na ũtwi kũatĩĩa Yesu, maũndũ maku makethĩwa ũla ũndũ we mwene ũla ũndũ ũkwenda.
Hebu twende, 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 twende kidogo.
Hebu tũthi mbee, tũthi mbee.
Tumemaliza, ngoja, ngoja, ngoja. Nafikiria ni hapo. Na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Na kũmatanĩthya nyũmbanĩ yakwa ya kũvoya.
Kuwafurahisha. Unasikia?
Kũmatanĩthya.
Katika nyumba yangu ya sala.
Kũmatanĩthya nyũmbanĩ yakwa ya kũvoya.
Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa, kwa mataifa.
Na nthembo syoo siketĩkĩlĩka nĩ kwĩthĩa nyũmba yakwa ĩkeetwa nyũmba ya kũvoyea kwa nthĩ syonthe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yako ni kukaa sawa sawa na Bwana.
Kyaku nĩ kwĩkala nesa na Ngai.
Ikifika Jumapili, njoo uchukue vitu.
Yavika Jumapili, ũkawose syĩndũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo ufanye nini?
Ũkawosa syĩndũ.
Njoo hapa mbele ya madhabahu.
Ũkavaa kĩthembeonĩ.
Piga magoti. Kile utaitisha utaenda nacho.
Kũtulya ndu syaku. Na kĩla ũkwĩtia ũkwĩnũka nakyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu kuna kanisa.
Nĩkyo kĩtumi vena kanisa.
Ingekuwa kanisa haihudumii mtu zaidi ya maombi ya kawaida,
Ũketha kanisa ndũthũkũma mũndũ kũvĩtũka mboya sya kawaida.
hakungekuwa na kanisa.
Kwaĩle kwĩthĩwa na kanisa.
Biblia inasema ni katika kanisa na katika madhabahu ndipo kumekita kidimbwi cha utukufu wa Mungu.
Biblia yasya nĩ nthĩnĩ wa kanisa na katika kĩthembeo nĩvo vaitwe nĩvo vena ndia ya ũtaĩo wa Mwĩai.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is where God's glory dwells.
Ũtaĩo wa Ngai wethĩwa wĩvo
Kwa hali ambayo si ya kipimo.
kwa kwĩthĩa ti kĩthimo kũla kwĩna ithimo
Kule kuna vipimo. Ukiwa ile maombi unafanya kule, hakuna cover.
wavoya mboya ila kwĩna kĩthimo vaina ũkava,
Hakuna cover, paina mune.
vaina mwavuli, vaina munye mwana, vaina munye mwana.
Hakuna cover. Lakini ukija hapa, hapa ndipo pamekita mizizi utukufu wa Mungu.
Ĩndĩ woka vaa nĩvo vena ndia, Vena mĩi ya ũtaĩo wa Ngai.
Acha niwaambie, hapa ndipo jina la Yesu linaishi.
Kani mũtavie vaa nĩvo ĩsyĩtwa ya Yesu ĩkalaa vaa madhabahuni.
Hapa, hapa madhabahuni. Mungu alisema jina lake ndio litaishi kwa hekalu yake.
Ngai aisye ĩsyĩtwa yake nĩĩkekala ĩkalũnĩ yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaabudu jina.
Tũthaithaa ĩsyĩtwa,
Tunafanyiwa kitu na ile nguvu ambayo iko katika jina.
Twĩkawa kĩla ũndũ w'onthe nũndũ wa vinya ũla wĩ nthĩnĩ wa ĩsyĩtwa.
Sio mwenyewe, ni jina.
Ti Ngai mwene, nĩ ĩsyĩtwa.
Sio kitu, ni jina kitu.
Ti kĩtũũ, nĩ ĩsyĩtwa kĩtũũ, nĩ ĩsyĩtwa kĩtũũ.
Ni jina kitu. Na kama jina kitu inaweza kutufanyia kile tunafanyiangwa, je, kitu mwenyewe akitokelezea?
Na etha ĩsyĩtwa kĩtũũ nĩtonya kũkwĩka ũndũ kĩla twĩkawa. Kĩtũũ mwene aumĩla akoka we mwene kĩtũũ,
Kama angetokelezea. Lakini hakuna haja ya kitu kutokelezea.
na vaina vata wa kĩtũũ kũka, ona vaina vata wa Ngai kũka.
Hakuna haja ya Mungu kutokelezea. Yeye binafsi akuje. Kwa sababu kwa ule ukuu wake, jina peke yake inatutoshelesha.
Awe nĩ kwĩthĩa nĩ ũndũ wa ĩsyĩtwa peke yake nĩ anu Yehova.
Mnaona ukuu wa yule Mungu tunaabudu?
Nĩmũkuona Ngai ũla tũmũthaithaa?
Mnaona?
Nĩmũkuona Ngai?
Mnaona?
Nĩmũkuona ĩsyĩtwa yoka kwa ĩsyĩtwa ya Ngai nthĩ yonthe ĩkombwa.
Jina peke yake. Kwa jina la Mungu dunia ikaumbwa. Maneno tu.
Nĩ ndeto tu, ndeto tu, eka kwĩthĩwe
Let there be. Let there be. Na it became. Na ikawa.
na kwethĩwa,
Bwana asifiwe. Na kuwa na ardhi.
na kwĩthĩwe nthĩ na ethĩwa.
Na ikawa. Maneno tu peke yake.
Ndeto yoka,
Sio yeye mwenyewe ati alishika na mikono umbe.
ti we mwene.
Iwe na ikakuwa.
Aisye nĩ kwĩthĩwe na kwethĩwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akatuma neno, mgonjwa akapona akiwa mbali.
Yesu atũma ndeto, mũwau apoa e vaasa.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Huyu ndiye Mungu tunaabudu. Na tukikaa naye vizuri, chochote tunataka hapa duniani kitakuwa chetu, kitakuwa chetu, kitakuwa mali yetu.
Hallelujah. Twekala na syĩtwa syose kila tukwenda vaa ungu wa sua ni kana ketho kitu ka ketho keketho mali yetu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Chaguo ni lako.
Ũnyuvi ni waku.
Chaguo ni lako.
Ũnyuvi ni waku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa ukija hapa, unakuja tu na kibuyu ya kuchota, unakuja na ndoo ya kuchota.
Ukethĩwa kuka va ukoka vuna kindu ukoka na ndoyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nyumba yangu itaitwa ya maombi kwa mataifa yote, itaitwa mahali ya kuja kuchota baraka ambao si za kawaida, zile zinafurika.
Nundu nyumba yakwa iketwa nyumba ya kuvoya kwa nthi cionthe, iketwa vandu va kukuta wathimo nikwithia ti cia kawaida ulondo ciumitika.
Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Leo najua nimechota bwana.
Leo nyinyi hamjui.
Sisi nye ndabie nye. Nye ndabie nye.
Nimechota. Hai.
Ndabite. Ndabie nye.
Wewe unafikiria kutoka Mombasa naweza kurudi Mbule?
We wana tanzio kama na Mombasa.
Inawezekana? Eh? Yaani ni drive all the way.
Yani nitwangale kukonde na mwimbe kia mauta.
Na hamjaniwekea mafuta. Kwa sababu sikutaka mgawiwe.
Na ndikwenda Ndiko ka komanda menyu.
Mtafuta yenu. Bwana asifiwe. Ndio sababu sikuwaitisha mafuta.
Nanu ndina mwite mauta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio kile kitita changu kisigawe. Oh my Father.
Nikana kilipa chako kaka.
Kwani Mombasa hakuna makanisa?
Ku Mombasa kwa makanisa.
Kwani ndio sababu hakuna makanisa, ndio sababu nimekuja hapa?
Ai ni kwithia Mombasa kwa makanisa no kieba.
Kwani hakuna watu wa kuhubiria Mombasa?
Kwani kwa no makutabania Mombasa ai kutabwa ai.
Ndio sababu nimekuja hapa.
Nicho kitu mino kieba.
Nimekuja kuchukua za aina nyingine.
Nukie kwa sasa
Ile ambayo hakuna Mombasa. Aina ya nguni.
Na kila kitu Mombasa muthemba wangu ne.
Aina ya nguni. Ile ambayo haiko baharini.
Kula tuwani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi najua kuchagua Bwana.
Nyene ni siku yathi.
Najua na nikachukua mke wangu aje kunisaidia kubeba.
Na ni ngosa mkibeti chako kio kaondethesio kwa.
Kwa sababu nilihisi zitakuwa nyingi.
Ukondethesio kwa.
Bwana asifiwe.
Ukondethesio kwa. Amina.
Praise God.
Amen.
Ati ukija hapa mpaka pastor apange vile utakuja. Ati ukija hapa leo
Ati woka basio.
mpaka pastor
No mpaka pastor.
apange vile utakuja.
Abanga londo with yako kanga.
Akipanga vile utakuja, akishapanga ile baraka ilikuwa yako, utapewa kidogo kwa sababu tu haukukataa.
Abanga ngolondo kuka. Abanga. Ulo wathi mowe waku. Ukane kwa kanini. Ni kwitha ndunalea.
Lakini si ulisukumwa.
Lakini
Pastor anaenda na ile nyingi.
pastor thi no thiula mwingi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ati pastor ndio anakulipia tikiti.
Ai pastor no kukwibia tikiti.
Si uze kuku.
Ndutaka kuko na akuma.
Si uze kuku bwana.
Ndutaka kuko kamwe.
Ufuate zaidi ya kuku.
Wose mbe wanguku.
Ufuate zaidi ya kuku.
Wose mbe wanguku.
Si uze simu.
Ndukota ye.
Si uze simu.
Ndute simu.
Upate zaidi ya simu.
Wose mbe wa simu.
Si uze ng'ombe bwana.
Nduteka lombe mwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Upatie pastor anunue mabati ya kanisa.
Umunenge mbesa tho mabati wone mbe wa ng'ombe.
Upate zaidi ya ng'ombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Zinanyakuliwa na imani ambayo iko na matendo.
Twithe na mwikio wina meko.
Zinanyakuliwa, baraka zinanyakuliwa.
Wathimo wotho ni andu mena mwikio wina meko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si wale wamekaa ndee.
Ti ala mekalite o.
Si wale wanangojea waambiwe njoo kanisani.
Ti ala makua ukai kanisa.
Utakuja utaondoka patupu.
Uka na uthi bathei.
Kwa sababu Mungu ana hiari.
Nundu ndukwenda.
Mungu anahukumu kusudi.
Ngai asilila kukiswanio.
Si kile ambacho umefanya.
Ti kila wikie.
Kile cha umefanya utabarikiwa kama kusudi ilikuwa hiyo.
Kila wikie. Ukathimwa na kwenda kwithiwe kuu.
Kama ilikuwa ni kusukumwa, utakifanya na utaambulia patupu.
Etha ni kuthing'iwa. Ukaetikithia na nuvaluka vathei.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tusiwe Wakristo wa kulazimishwa kuheshimu Sabato.
Twikethe Kristo mothing'iwa. Akutaya sabato.
Tafadhali tufanye kazi siku zile zingine zote.
Tafadhali. Twike ya matuku ala onthe.
Ikifika Jumapili tusikubali programu zingine.
Yavika Jumapili. Twiketikile maundu angi.
Programu ni kanisani, programu ni ibada, programu ni Sabato.
Mubango ni kanisa. Mubango ni uthaithi. Mubango ni sabato.
Bwana asifiwe.
Inataiwe.
Naonanga Waislamu kule Mombasa hata wameshinda Wakristo.
Nona Islamu kwa Mombasa. Na no kili makilita Kristo.
Wamewashinda nyinyi bwana.
Ni makilita Kristo.
Ikifika saa 6 na dakika 30 hapo, maduka yao wanafunga yote, mpaka wateja wanafungiwa nje.
Chabika saa 6 na dakika 30 maibunga matuka monse iyo na mamu waibungwanza
Asemi kwa sababu hawa wamekuja, wacha niwahudumie. Ngojeni, kujeni saa 8.
andu ala makukonthoa makuwa thi ukaisa nyanya.
Njooni saa 8.
Ukaisa nyanya.
Muje, msipokuja yeye ajali, mradi aende msikitini.
Muke maleko wendo maka mba no mpaka aile kuthi msikitini naitwa akili
Mradi aende msikitini. Na nyinyi wa Kristo ambao mnaabudu Mungu aliyo hai, wacha hao wanaabudu Mungu ambaye amekufa.
kwa sababu tunathaitha Ngai wala tekazi mwathaitha Ngai muku
Kama wanaabudu Mungu ambaye amekufa, wana majuhudi kiasi hiyo, kwa nini sio nyinyi ambao mnaabudu Mungu ambaye yuko hai?
ere mathaitha Ngai muku na wena widi na ti ithi ala tuthaitha Ngai ula withayo mukathimwa kilungu kina ethe tukataya sabato ethe tukenda kuka pamwe kwa Akristo.
Mtabarikiwa kiasi gani mkiheshimu Sabato, mkiheshimu kujumuika pamoja kwa Wakristo? Bwana asifiwe.
Mwĩai na ataiwe.
Bwana asifiwe.
Mwĩai na ataiwe.
Mtakuwa mnakuja hapa kuchota.
Tuoka bakutaba
Jesus Christ. Mtakuwa mnakuja hapa kuchota.
isitwa ni Yesu. Tukoka kutaba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utakuwa ukipiga Magoti, maombi yako inajibiwa.
Ukethia watu ndusa mboya yaku ikusungiwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukija hapa, yale angeweza kujibiwa kule, ukipiga hapa, madhabahu inakutetea.
Woka baba na nunu mpaka wabikaba madhabahu ikutete, madhabahu ikutete nundu ndia ya ndia wewe na vinya wa Ngai no bako wa Ngai we we ba madhabahu nicho kitu madhabahu kanisa kanisa madhabahu
Madhabahu inakutetea. Kwa sababu kidimbwi cha utukufu na nguvu za Mungu na upako kimekita mizizi katika hii madhabahu. Ndio sababu madhabahu, kanisa ikijengwa, madhabahu inakuwa juu, kuonyesha kidimbwi kimefika wapi.
kuona ni ndia ibikite ba, ndia ibikite ba, ndia ibikite ba, ndia ibikite ba.
Kidimbwi kimefika wapi? Kidimbwi kimefika wapi? Kidimbwi kimefika wapi? Oh, soma Biblia vizuri, itakuambia it is in the church, where in the sanctuary where the glory of God dwells.
Hallelujah. Soma Biblia nesa ikakutabia kana kanisa wala uteo wa Ngai wikala.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kanisani ni mahali pa kuja kuchota, kuja kuchukua.
No. Kanisa ni bantu bako kutaba. Uko kwosa.
Wewe hizo siku hauendi, zako zimerudi store.
Kuka kutaba na no mbingi zizio kusoka store.
Ziko store. Ziko store. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu majumapili haitaongezeka mpaka mwisho wa dunia.
Na kwa kitumi na namba mabele mayongeleka. Na makongeleka mpaka ndio adia.
Ukipitwa umepitwa.
Wa betwa no betwa.
Wewe tazamia zile ziko mbele.
Wa yo andia eleke.
Hizo zilienda.
Mabele alama na bitie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka zidisha, njoo Jumapili na uje ibada ya katikati ya wiki.
Wenda kuongeleka uka katikati wa wiki na imabili.
Urikave.
Wenda nukwenda mawathi mala mana uko thaithini wa imatano.
Urikave. Zile Jumapili wewe umekosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante Yesu.
Ni mubea Yesu.
Oh, asante Mungu wangu.
Ni mubea Ngai wakwa.
Oh, tusimame. Tusimame.
Tungamei, tungamei.
Tusimame.
Tungamei.
Tusimame.
Tungamei.
Tusimame.
Tungamei.
Ambia Mungu.
Iya Ngai.
Ambia Mungu unataka kuogelea katika hii neema.
Iya Ngai. Wendo dhambia mumone usu.
Hii neema ambayo si ya kawaida.
Mumone usu te wa kawaida.
Mmeambiwa ukweli.
Weta wa ukweli.
Pastor Reverend amewaambia ukweli.
Reverend wa mutabia ukweli.
Huyu amewaambia ukweli.
Uno wa mutabia ukweli.
Wacheni niwaambie.
Ekaini mutabie.
Tumetembea na yeye.
Ni twende tena yake.
Ameona.
Niwonete.
Ameona.
Niwonete.
Bwana asifiwe.
Amina.
Praise God.
Amina.
Praise God.
Amina.
Twende katika mbele za Mwenyezi Mungu.
Yuthi mbe wa Ngai.
Ambia Mungu kuanzia leo wataka kutembelea hii neema.
Tabia mwia. Kwambia suo. Ukanthie kwosa mumo.
Hii neema ambayo sala zako na dhabihu zako zote zitakubaliwa.
Mumo ula niguo. Kana ni mboya ciaku na maisha ciothe zikaliwa.
Sala zako na dhabihu zako zote zitakubaliwa.
Mboya ciaku na nthembo ciaku ciothe ziketikilika.
Zitakuwa zikubaliwa.
Zikethe zikwikilika.
Oh, asante Yesu.
Iya Yesu.
Njoo watu wa worship.
Ano mautha
Watu watatu, wawili tu watatu.
praise and worship andu wawili tu praise and worship watu wawili.
Wale wengine nataka waombe. Nataka waombe. Wawili tu peke yake.
Praise and worship
Oh, mmoja tu anatosha.
watu wawili
Twende mbele za Mungu.
Joni watu wawili wa
Ni wakati wewe sasa, ni wakati wako wa kujitoza, kujitoza, kujiingiza, kujizamisha, kuizamisha katika hii neema, katika hii neema.
David yako wa kuyumila kwa yani wa kwilicha, yani kulicha kwilicha kabisa ndini wa mumo ovyo, ndini wa mumo ovyo si kwa ndeto mbingi iya Ngai tu kana mundembo kana kuthambia katika mumo ila ndembo ciakwa ciothe, ndembo ciakwa ciothe iketha cubikane mwe maundu maku makaliuka huduma yaku ikaliuka muciĩ waku ukaliuka maundu makaliuka maundu othe makaliuka kibeti chaku kikaliuka ithe waku akaliuka ciana ciaku
Si lazima ombe maneno mengi. Mwambie Mungu tu, nataka kuingia na kuogelea katika hii neema ambayo dhabihu zangu zote, sala zangu zote zitakuwa zinasikika na Mungu. Mambo yako itabadilika, huduma yako itabadilika, familia yako itabadilika, hali yako ya uchumi itabadilika, bwana yako atabadilika, mke wako atabadilika, baba yako atabadilika, watoto wako ambao wanaenda kombo watabadilika.
ala nalaka makaliuka
Hali itakubadilikia na itakupendeza, na utaishi maisha ya kuridhisha.
mabinda makaliuka ikethwa kwende ukethea kwende ukekala maisha ayo luan maundu makutania maundu makwitania ukeka mekala ayo luan mutabie mwiya
Utaishi maisha ya kuridhisha hapa duniani, maisha ya kujivunia, maisha ya kujivunia utaishi hapa duniani. Mwambie Mungu tu, nataka nikuingie katika hii neema na niogelee, na niogelee, na nidumu kuogelea katika hii neema ya kupakana na dhambi, ya kupakana na dhambi, na Mungu atakuwezesha.
mutabie kana nendo nithambe na nithambe nikala kuthambia nthini wa mumo ya kubakana na ngai ya kubakana na ngai na Ngai akakutonyia ngai ndeto ni ndeto ni kwitwia ndeto ni kwitwia na Ngai akakutonyethia amua na Ngai nukutethia
Yako ni kukata kauli, yako ni kukata kauli, yako ni kukata kauli, na Mungu atakuwezesha. Kata kauli na mdomo wako, kata kauli na ulimi wako.
na anena ndeto cia ukanywa waku
Mtu anapokea kile anachokiri.
na Ngai kila ukumbola nicio kwosa
Mtu kile anachokiri ndicho anapokea.
kila umbula na nicio kwosa.
Biblia inasema kukiri ni kupokea.
Biblia yacia kumbula ni kwosa, kumbula ni kwosa
Kukiri ni kupokea. Yako jukumu yako ni kukiri peke yake.
wia waku ni kumbula tu mbee wa Ngai, ni kumbula tu wiye mwiyai nikuvoya ndonyithie kuthambia
Ni kukiri peke yake. Mwambie Mungu, naomba uniwezeshe kuogelea katika
Kutaya tabata waku.
Na kufanya mapenzi yako.
Nikwika kwenda kwako.
Mungu niwezeshe.
Mwĩai ndonye.
Ewe Mungu niwezeshe.
Mwĩai ndonye.
Ewe Mungu niwezeshe.
Mwĩai ndonye.
Ewe Mungu niwezeshe.
Mwĩai ndonye.
Yesu mwana wa Daudi.
Yesu mwana wa Davidi.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Davidi.
Niwezeshe.
Ndonye.
Sema kama yule kipofu.
Nena takililika.
Sema kama yule kipofu.
Nena takililika.
Sema, Yesu niwezeshe.
Asya Yesu. Ndonye. Shetani Ni mubea Ngai Ni mubea Mwĩai.
Asante Mungu wangu. Asante Baba. Kanisa yote kwa ujumla, inueni mikono yenu.
Kanisa yote.
Mjumuike na hao wameinua mikono.
Ikanisa yote ukilima komenyu tongani ala sema komo.
Na wale ambao walikuwa wanaona haya kwa kuinua mkono, tumia fursa hii upate wokovu.
Na alama kwiwa nzoni. Kukilia kwoko. Tumatetheshe. Tumatetheshe.
Hakuna mtu anakuona sasa.
Hai mundu ukwene yu.
Wacha tukusaidie imani yako ambayo ni dhaifu.
Nikana tukutethie mwikio waku. Nikana mwikio waku eka tukutethie.
Wacha tukusaidie. Na kila mmoja afuate hii maombi ambayo ninaomba, afuate nyuma yangu.
Kila umwe no kile kwoko. Kila umwe ose mboya. Ila nguboya. Ati etina wakwa.
Bwana Yesu,
Mwia Yesu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Mwia Yesu.
Bwana Yesu,
ninaomba, ninaomba
Ninguboya.
ninaomba
Ninguboya.
siku ya leo
siku ya leo
Muthenya wa suo.
unisikilize.
unisikilize.
Umbithukishe.
Bwana Yesu,
Mwia Yesu.
Bwana Yesu,
najongelea kiti chako cha enzi.
najongelea kiti chako cha enzi.
Nathengea kibila chaku cha na ngwikia.
Najua mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Nye ni mwene nai.
Mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi,
Nye ni mwene nai.
Nimeishi maisha
Ninikalite thayu.
nimeishi maisha ambayo
ambayo haikupendezi.
Ula niw'o
Na
haikupendezi,
utakwendesya.
kuanzia leo
na kuanzia leo
Na yukwambia suo.
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako,
Nineew'a ndeto yaku.
Nimesikia neno lako.
Nineew'a ndeto yaku.
Na nimeamua
Na ninanyuva.
nimeamua
kutoka kilindini ya moyo wangu,
kutoka kilindini ya moyo wangu,
Kuma ngooni yakwa nthini.
kutoka kilindini ya moyo wangu
Kuma ngooni yakwa nthini.
moyo wangu nimeamua
nimeamua kukubaliana
Ninanyuva. Kwitikilana.
na neno
Kwitikilana.
na neno
Na ndeto.
ambayo
Ila niyo.
ambayo
nimesikia.
Ila neew'a.
nimesikia.
Baba,
Baba,
Mwĩai.
katika jina la Yesu,
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
katika jina la Yesu,
kama mtu binafsi, kama mtu binafsi, ninaungama dhambi zangu.
Nyeta mundu mwene. Nyeta mundu mwene.
ninaungama dhambi zangu,
Ninaumbula na syakwa.
Ninaungama dhambi zangu zile ambazo
Ninaumbula na syakwa.
zile ambazo
Ila sio.
niliwahi kutenda
Ila nikite.
niliwahi kutenda mpaka siku
mpaka siku ya leo.
Ta muthenya wa suo.
ya leo.
Ninaomba msamaha.
Naomba msamaha,
Mwĩai navoya wekeo.
Ninaomba msamaha
Mwĩai ninavoya wekeo.
naomba msamaha kupitia
kupitia kwa damu ya Yesu Kristo
Kwisila kwa nthakame ya Yesu.
kwa damu ya Yesu ambayo
ambao ilimwagika msalabani.
Ila niyo. Yetikie ngelanioni.
ilimwagika msalabani.
Damu ya Yesu, nisamee,
Nthakame ya Yesu.
Nisamehe,
Nitembe.
nisamee,
nisamehe,
Mbeke.
nioshe,
nioshe,
Ndambie.
nioshe
nioshe
Ndambie.
dhambi zangu zote, na mahali pake
Naĩ syakwa syonthe.
mahali pake.
Na vandu vake.
ninaomba
Naomba
Ninavoya.
roho ya utauwa,
roho ya utauwa,
Veva wa Veva wa ulungalu.
roho ya utauwa, roho ya utauwa iniingie, ije ndani yangu, idumu ndani yangu, iwe mwokozi wa maisha yangu, wa kuishi maisha ambayo yanapendeza Mungu.
Veva wa ulungalu. Nulike. Nthini wakwa. Ikale nthini wakwa. Ithiwe mutangi wa thayũ wakwa. Kwa kwikala thayũ. Wa kumwendesha Mwĩai.
Kuanzia leo nimekata kauli.
Kwambia suo. Ninanyuva.
Bwana Yesu,
Ee Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Ee Yesu.
Ee Bwana Yesu,
mwana wa Daudi, mwana wa Daudi,
mwana wa Daudi,
Mwana wa Davidi.
nirehemu, nirehemu,
Mbewiyete. Mbewiyete.
rehemu,
nikabidhi wokovu,
Nenge utangi.
nikabidhi wokovu, niokoe,
niokoe, niokoe, nifanye kiumbe kipya, nifanye kiumbe kipya.
Mbumie. Mbumie. Ndwikithie kiumbe cheo. Ndwikithie kiumbe cheo.
Kuanzia leo nimekata kauli ya kukuishia na kukataa shetani, na kukataa shetani, na kukataa dhambi, na kukubaliana na kutenda mapenzi yako Mungu.
Kwambia suo. Ninanyuva. Kwa kukwikalia. Na kulia satani. Na kulia satani. Na kulia naye. Na kwitikilana. Na kwika. Kulika kwa Ngai.
Kuanzia leo ninaomba Roho Mtakatifu
Kuika suo.
ninaomba Roho
Ninaboya Veva Mutheu.
achukue usukani
Mtakatifu achukue usukani
Eoseka.
wa maisha yangu,
Thayũ wakwa.
maisha yangu, atawale
atawale maisha yangu,
Asumbike thayũ wakwa.
maisha yangu, niongoze
aniongoze katika kila jambo, aniwezeshe kuishi maisha
Andongoesye. Katika kila ũndũ. Andonyethie.
kuishi maisha
Kwikala thayũ.
yanayopendeza Mungu
Wa kuendesha.
yanayopendeza
Baba.
Ngai Asa.
Mungu Baba.
Katika jina la Baba,
Ĩsyĩtwanĩ
Katika jina la
ya
ya Asa.
Baba, la
la Mwana
Ya
Bwana
na la Roho
Mwana.
na Roho
Mtakatifu,
Na ya Veva Mũtheu.
Mtakatifu, naomba
naomba nikiamini.
Ninavoya na
nikiamini.
Asante Yesu.
kũĩkĩĩa. Nĩ mũvea Yesu.
Tupigie Yesu makofi.
Unanganisha Mwĩai.
Asante Baba.
Unanganisha.
Asante Mungu wangu.
Nĩ mũvea Mwĩai.
Asante Baba.
Mũvea Mwĩai.
Thank you Jesus.
Mũvea Mwĩai.
Thank you Lord.
Nĩ mũvea Mwĩai.
Thank you my Father.
Nĩ mũvea Mwĩai.
I exalt you Lord.
Nĩ mũvea Mwĩai.
Asante Baba.
Hallelujah.
Oh, asante. Tupigie Yesu makofi.
Nĩ mũvea. Unang'alisha Mwĩai mbĩ syako. Unang'alisha Mwĩai mbĩ syako syĩtwanĩ ya Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Sio bishop, pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Unang'alisha Yesu mbe.
Bishop hakufanya kazi, imefanywa na Roho Mtakatifu.
Wala ti bishop. Unang'alisha Mwĩai syĩtwanĩ ya Yesu.
Pigia Yesu makofi. Tumpatie Yesu shukurani ya makofi.
Unang'alisha Mwĩai mbĩ syako. Mwĩai nĩ mũvea Yesu.
Shukurani ya makofi.
Mwĩai nĩ mũvea Yesu.
Oh, asante Yesu.
Mwĩai nĩ mũvea Yesu.
Asante Baba.
Asante Baba.
Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Syĩtwanĩ ya Yesu. Navoya na kũĩkĩĩa.
Asante Baba. Asante Mungu wangu.
Asante Mwĩai. Asante Bwana.
Tunaweza kuketi.
Hallelujah.
Asante Yesu.